Hello.
Hey, Doreen, habari gani?
Salama.
Uko mahali unaweza ongea vizuri kwa sababu nipatanishe nachukua muda eh?
Eh.
Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mume wako?
Mume wangu tuliishi naye vizuri hapo mwanzo.
Ehe, mlikuwa?
Tulikuwa tunaishi naye hapo vizuri hapo mwanzo vile alinioa 2019.
Okay, ehe.
So tukaishi mpaka kitu tukamaliza 4 years na yeye. Alafu alianza tu kukaa kwa simu sana. Sasa nikimwongelesha aongei.
Baada ya miaka 4.
Eh.
Ehe.
Sasa nilikuwa nafikiria maybe vile nimekosa mtoto ndio ilikuwa inafanya hiyo ana nini ananyamaza nyamaza hivyo.
Oh, kwa hizo miaka 4 mlijaribu kupata mtoto lakini hamkufanikiwa.
So eh.
Ehe.
So nilimuadvise, alikuja siku moja ati girlfriend wake amempigia simu aende achukue mtoto kwa huko Mumias.
Oh, former girlfriend.
So vile eh,
Ehe.
so vile alienda alisema ati hao watu walimpigia bei ati alipe shilingi 12,000 ndio apewe mtoto.
Mhm.
Sasa vile alirudi na mtoto, mimi niliwakaribisha tu vizuri, tena nililea mtoto vizuri sana.
Alileta huyo ex girlfriend pamoja na mtoto.
So alichukua mtoto peke yake, alilipa girlfriend na akapewa mtoto.
Oh, alileta mtoto. Aha.
So nilikuwa nadhani maybe itakuwa poa kulingana juu mtoto ndiye alikuwa nataka na sasa mtoto imepatikana. So hivyo haikukuwa poa tena vile nilikuwa nafikiria. So vile tulikuwa tumekaa na yeye hivyo na huyo mtoto ndio alianza tena kunini kunyamaza tena vile alikuwa na nyamaza mwanzo. So ndio nilikuwa namuuliza sasa, mimi mbona ananyamaza ama mbona niongeleshi? Anacheza vita hadi saa 8 ya usiku ndio anakuja kwa nyumba. Akikuja hataki yani hata kukuongelesha. So one day nilitoka, kuna matanga ingine ilifanyikanga kwa chachi yetu huko.
Mhm.
So vile nilienda kwa hiyo matanga and then nikarudi, alikuwa nadhani nitalala huko. So vile nilirudi, hakuwa nafikiria naweza rudi. So vile nilirudi ndio nikapata kama alikuwa naongelesha msichana mwingine kwa simu. So nikamuuliza huyo ni nani, akasema akachukua hiyo nini hiyo namba akadelete. So nilingojea tu kidogo, alafu nikachukua hiyo simu yake nikaenda nayo huko nyuma. Kuna venye hiyo simu yake ilikuwa inaekanga namba. So nikachukua hiyo namba ya huyo msichana and then nikampigia huyo msichana. Huyo msichana akaniambia kila kitu, ati alikuwa anapanga alikuwa anamwambia huyo msichana akuje walale hapo kwangu, ati mimi si yuko. So hapo ndio mavurugano ilianza hiyo usiku, and then asubuhi nikaita watu wa church wetu hiyo usiku ati wakuje wanisaidie kumwongelesha.
Mhm.
So vile aliongeleshwa alikataa ati lazima tu niende kwetu. So hivyo ndio niliamua kutoka hiyo asubuhi. Tulimalizana na hao watu wachache ati niende tu nimwachie nafasi kiasi, alafu yeye pia akaniambia atakuja nyumbani after kitu 2 weeks.
Mhm.
So vile nilienda home hakukam.
Hadi wa leo.
Mimi eh, eh, ilifanyika kitu mwezi wa 10 last year.
Hiyo ilifanyika lini? Ilifanyika lini? Okay, kwa hivyo tangu uende haja kufuatilia, hajajaribu kufuatilia.
Hajakuja, mi watu ndio walinipigia simu, majirani ndio walinipigia simu ati ameoa hapo nyuma yangu, alikuwa ameshaoa sasa.
Oh, kwa hivyo vile ulienda inasemekana ni kama ashaoa mwanamke mwingine.
Mm.
Okay, lakini Doreen, kama ashaoa kwa nini usumbuke kumrudia?
Kwa umejua juzi nilikuwa na kenye imefanya ati ilikuwa ile last week, kuna mtu mwenye alinipost kwa nini kwa status zake alinipost kwa WhatsApp, kwa TikTok. So huyo mtu aka complain akachukua nini ya details za huyo mtu, alafu akaanza kumwambia huyo mtu, umejua huyo ni bibi yangu sijui nini nini nini. So mimi nilikuwa nadhani maybe sasa roho yake maybe bado iko kwangu.
Oh, alizushia jamaa ambaye alikuwa ame like status yako.
Eh. Eh.
Kwa hivyo una imani kwamba labda bado anakupenda.
Yeah, but aniongeleshi kwa simu, so mi simuelewi.
Oh, lakini
Ndio nilikuwa nataka niambie msimamo wake.
ah, Okay. Alafu hizi miaka 4 ambazo mlikuwa mnajaribu kupata mtoto, je, mlijaribu kwenda kwa daktari mjue shida iko wapi?
Eh, mi nilienda but ye nikimwambia vile nilikuwa naendanga huko Kisumu ndio waliniambia niende na yeye, but mi vile nilienda peke yangu waliniambia sina nini problem yoyote, and then hizo details pia nilikuwa ninakuja nazo, anasema ati nimefake details.
Oh, kwa hivyo daktari alisema uko sawa.
Eh.
Okay. Haya basi, shikilia kidogo basi tusikie anasemaje, kama labda kuna nafasi ya nyinyi kurudiana, kwa sababu unasema aligombanisha jamaa ambaye alilike status yako kwa TikTok, eh?
Mm.
Wewe ukoona hapa inaonekana huyu jamaa bado ananipenda.
Yeah.
Haya, shikilia hapo Doreen, tumtafute ili tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Sawa.
Haya, usikate simu, usikate simu.
Hello?
Hello, Noah.
Yes.
Habari gani ndugu yangu?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ndio.
Kuna mwanadada ametuma ujumbe hapa Radio Jambo, anasema angependa kujua kama bado mnaweza rudiana ama mambo iliisha.
Ai.
Noah. Hello?
Hey,
Noah, unanipata?
Nakupata.
Huyu mwanadada anaitwa Doreen Adhiambo, unamjua?
Eh, namjua.
Angependa kujua kama kuna uwezekano kama mnaweza rudiana.
Hakuna kitu kama hiyo bwana.
Oh, ulisha move on, eh?
Eh.
Ah, ushapata mke mwingine?
Eh.
Ah, ambayo mnaishi naye sasa hivi, eh?
Ndio.
Na kwa nini juzi uligombanisha ule jamaa ambaye alikuwa ameandika kwa status yake?
Hakuna mwenye mimi nimekombanisha.
Oh, haukugombanisha mtu yote.
Kwa status ya wapi?
Ya sijui kama ni TikTok ama wapi. Ni TikTok.
Ah, hiyo mimi hakuna chochote hata kwanza simu ya simu smartphone si alitoroka naye.
Oh, alienda na smartphone yako?
Eh, sasa TikTok ndio hii katululu itafinya TikTok, itaenda TikTok.
Aya.
Eh.
Okay, kwa hivyo alitoroka mpaka na simu yako.
Bwana, yule mtu mambo yake kuongelelea ni ngumu bwana.
Eh.
Eh.
Kwa sababu yeye anatuambia ati ni kwa sababu alikufumania na mwanadada mwingine ambaye ulikuwa unaongea ongea naye, alafu akampigia simu huyo mwanadada, ati hiyo ndio ilichangia nyinyi kukosana na baadaye mkaamua kutengana.
Eh. Hiyo si angewaambia story yote, mbona anawaambia nusu nusu?
Okay, kwa hivyo kuna vitu ametuficha, eh?
Mambo mengi yenye anafita.
Shida yake ilikuwa ni nini bwana Juma?
Ye, yaani mwanamke mwenye anataka ati mtu yote asipigie hata simu, hata ukiongea na mtu ni girlfriend yako. Sasa hiyo siku unajua amenipeleka mpaka kwa baba ya msichana tukaongea, mimi nikafika.
Oh.
Bahati nzuri baba ya msichana alitangulia akafika mbele ya msichana.
Yaani babake sasa, babake Doreen.
Baba ya msichana, si babake. Baba ya yule msichana anasema alinipata na yeye.
Oh, baba yo msichana. Ehe. Ehe.
Sasa yule msichana, baba ya msichana akaniuliza kitu ilikuwa inafanyika, nikamuelezea kila kitu. Baba ya msichana hakuongea chochote, akaleta msichana. Msichana pia akaexplain chenye ilikuwa inafanyika. Msichana pia statement ikaingiana, hakuna uhusiano yote yenye ilikuwa hapo.
Oh, hamkuwa na uhusiano wote.
Sasa yeye akakuja, hatukuwa na uhusiano yoyote, ni mtoto tu ya jirani, mtoto mwenye amesoma, nikimuona from class 6 mpaka form 4 kama namuona. Uhusiano utatuongoza aje?
Mm.
Sasa kufika hapo, yeye akaanza tu furugu, anakuja mpaka mbele ya boss, ananishika tai, anataka kunipiga.
Ai.
Sasa mtu kama wewe utamfanyia nini hata kama ni wewe?
Mm.
Mm.
Kwa hivyo alikuwa ni mtu wa fujo.
Sorry?
Alikuwa mtu wa fujo, yani ni mtu wa fujo.
Eh, ni mtu ako tu na fujo zake.
Mm.
Mtu ako na furugu na hauwezi mwambia. Ni mwanamke hata disco matanga, mwanamke anasaruka hata juu ya fence aende matanga.
Anaweza ruka juu ya fence aende matanga.
Okay, haya Doreen.
Nimecheka tena.
Unajua vile inatushangaza tu. Doreen.
Sasa huyu mwanamke kama huyu anakuacha kwa nyumba anaenda kwa matanga, huyu mwanamke kweli Gidi, hata kama ni wewe mwanaume.
Yaani anakuacha kwa nyumba anaruka fence anaenda matanga.
Eh? Ati?
Anaruka fence usiku anaenda matanga, disco matanga ama matanga.
Anaenda matanga, anaenda matanga. Sasa mwanamke kama huyu, hata kama ni wewe mwanaume uko kwa nyumba, wewe utaishi na mtu kama huyo kweli? Na ukimkataza ako na fujo, yani anataka aongewe unyamaze.
Oh, anataka yani yeye ndio wa kusema.
Yeye ndio wa kusema. Sasa huwezi muuliza tu, ukimuuliza story ya kwenda matanga unamwambia kwani hiyo matanga lazima, mbona usiende mchana, unaenda tu usiku peke yake? Anakuambia kwani wewe hautakufa?
Aya.
Mimi ndio sitakufa, ndio sababu yeye anaenda matanga ya usiku, ndio sababu sipendi matanga za usiku, napenda za mchana. Sasa sijui usiku ndio watu wanakufanga ama ni vipi, mimi nashindwa.
Lakini si labda ni kwa sababu usiku ndio watu wanafanya mikutano za matanga bwana.
Eh?
Si kwa sababu huenda labda ni kwa sababu usiku ndio watu wanafanya mikutano za matanga.
Ndio nashindwa.
Haya, yuko hapa Doreen.
Eh?
Umesikia vile mzee anasema? Haya, mwambie kile ulikuwa unataka kumwambia.
Kwa hapo story ya matanga amewadanganya. Story ya matanga nilikuwa naendanga kwa matanga zenye amenikubalia niende.
Doreen, nimesema ambia Noah kile ulikuwa unataka kumwambia. Vile umeleta patanisho. Ulikuwa unataka kumwambia nini? Hebu mwambie.
Sasa nilikuwa nataka kumuuliza.
Amuulize tu direct, si yuko hapa. Mwambie tu hivi na hivi na hivi.
Baba Bright. One Bright.
Sema.
Nakuuliza yule jamaa mwenye ulikuwa una alipost nini picha zangu kwa TikTok, mbona ulikuwa unamgombanisha ukimwambia ati umejua huyo dem, sijui huyo dem ni bibi yangu, sijui nini nini. Unajiita Daniel Obati kwa Facebook.
Kwa TikTok, kwani TikTok nilienda na simu gani? Nilienda na mapua yangu ama? Bwana. TikTok ushaniona TikTok mwisho lini?
Wewe hata umejua hata hizo messages zenye ulimwandikia huyo mtu niko nayo, na hata sasa ulikuwa unadhani ati maybe utanikosanisha na huyo mtu ama nini? Eh?
Na sasa wewe umepeleka
Ukiona sasa unajifanya umeniacha na huko nyuma tena unazunguka unaandika messages mbaya mbaya na kwa huyo jamaa. Eh?
Oh.
Sasa wewe unataka aje? Nataka uniambie msimamo wako juu mimi sikuelewi.
Nikuulize. Nikuulize. Nilipatia jana simu. Mimi kuanzia mawasiliano story yako mwenye niliona tu jana mtu anipigia na private number. Akaniuliza kama uko free unaweza oleka, anataka kukuoa, ako Kisumu. Nikamwambia ni sawa, uko free wewe, yeye akuoe tu. Akaniambia anataka tukutane na yeye. Nikamuuliza tukutane aje? Kwani mimi ni mzazi wako?
Sasa nikuulize na
Tuliongea na yeye kwa simu, kupitia simu na private number. Unasikia?
Nimeona messages zenye uliandikia huyo jamaa, amenionyesha hizo messages zenye ulimwandikia vile ukimuuliza ati umejua huyo dem kweli mwenye una post, eh?
Na sasa nikuulize. Nikuulize.
Alafu unamwambia hadi ukampea namba yako ile yenye imeisha na 93.
Nani alimpea na hiyo namba 93?
Kwani Umemwandikia hapo ati ukitaka story mingi nikueleze kuhusu huyo dem, huyo bibi yangu, piga hii namba.
Ni wewe ndio ulimpatia?
Umempea details zako. Ha?
Bwana Gidi.
Kwani wewe unajifanya
Yes.
Bwana Gidi.
uko chini?
Yes, Noah, unasemaje?
Bwana Gidi.
Yes, niambie.
Hebu sikia, hebu nisikilize hapo. Unaona jana?
Yes.
Hello?
Yeah, nakusikia.
Unaona jana story ya huyu msichana, kuanza kusikia story ya huyu msichana jana, kuna mtu amenipigia na private number. Kitu saa 9 jioni akaniambia akaniuliza kama namjua msichana anaitwa Doreen, nikamwambia namjua. Akaniambia huyu msichana anamwambia alikuwa bibi yangu na anataka amuoe. Nikamwambia ai, kama unataka kumuoa wewe mpe tu, sina shida na yeye. Akaniuliza ati tukutane na yeye, anataka tukutane na yeye akuje penye niko tukutane tuongee, nimuelezee ni nini yenye ilifanyika tukaachana na huyo msichana. Nikamwambia bwana, utakujaje kuongea na mimi nise tuende kwa wazazi wake?
Shwali.
Unadanganya, unadanganya ya ukweli.
Shwali.
Wewe ndio ulianza Unaona hizo message ndio ulianza kumuongelesha huyo mtu.
Hivyo ndio mimi niliongea na yeye. Ukweli.
Hadi unamwambia mbona umejibu tena.
Message gani sasa? Hebu Gidi.
Unaona?
Gidi.
Wacha kudanganya, hebu sema tu ukweli na uniambie msimamo wako.
Kubishana haiwezi saidia.
Sasa unadanganya hapo.
Kubishana haiwezi saidia, fanya hivi.
Tuseme tu kama Hebu niambie.
Hakuna kitu nadanganya.
Hata mimi umejua unani confuse.
Okay.
Hebu fanya hivi.
Nataka uniambie msimamo wako.
Bwana Gidi, fanya hivi.
Ehe.
Unajua kitu mzuri kuongea ukweli huwa inasaidia, si ndio?
Mm. Yes.
Ndio nasema umejua mimi nimepiga
Na kama na sasa mbona usingoje niongee? Kama wewe unataka kuongea basi ongea umalize basi.
Aya, ngoja Noah, hebu ulikuwa unataka kusema nini?
Yes.
Msimamo wako ni gani? Kwa sababu Doreen angependa kujua msimamo wako kwa sababu
Mimi msimamo wangu nimeshamwambia mimi hadi nishaoa. Yeye ndiye ananisumbua akinitusi zenye anataka. Sasa saa hizi anageuza mimi ndio ninatusiana.
okay.
Nimewauliza tu swali mzuri.
Sasa kenye nataka umeshaoa ndio nilikubali na nilikupita.
Hii simu ya Pato utaenda nayo TikTok hata kama ni wewe ndugu yangu.
Mm.
Simu ya Pato utaenda nayo TikTok hata kama ni wewe.
Unadanganya uko na smartphone.
Smartphone nimetoa. Uninunulie ama yenye utaenda nayo hii utaenda uko na smartphone gani?
Unadanganya hapo naye unadanganya, unaingia hadi FB. Unadanganya hapo.
Nakuja.
Kabambe gani? Kabambe gani?
Okay. Aya, Doreen, ulikuwa unataka kujua msimamo wa Noah na tayari amekwambia yeye ashaoa na anaendelea mbele na maisha yake, asha move on. Unasemaje hapo?
Anaende sasa kenye nataka,
Mhm.
nilitoka na manguo mbili kwa hiyo nyumba yake.
Uh-huh.
Oya poa.
Niliwacha kila kitu yenye tulitengeneza. Nilimpata na kitu za plastiki yenye imefungwa mguu na waya.
Mm.
Na nataka vitu zangu kuanzia nyumba yenye nilijenga 3 rooms na kila kitu yenye ako nayo huyo mwanamke waanze nayo from zero vile nilianza zero.
Oh, ulimjengea nyumba, ulimsaidia kujenga nyumba.
Nilikuwa naleta kidogo, hakuna kenye huyo mwanaume alikuwa anaweza fanya kama sijaweka pesa yangu hapo.
Mm. Mm.
Nilimpata na nyumba yenye nataka kuanguka.
Mm.
Nikaanza na nilikubali yote mazuri na mabaya. Alafu baadaye akishapanda mpaka akaona ako nayo sasa nikanyaga kama duster.
Mm.
Sasa wewe utakubali kweli?
Mm.
Sasa hivi niko 28 years, nitaanza maisha haje kivipi?
Mm. Mm.
Ananiambia after all yeye already ashapata mwanamke mwingine, anapeleka kwangu.
Tuende na mashine.
Mm.
Hata kama ni wewe utafanya aje?
Na unakuelewa Doreen, inakuwa ni uchungu kwa sababu uliinvest.
Nimeanza na huyo mwanaume from zero, sikumkuta na anything. Mimi ndo nilikuwa naenda nafanya huku nafanya huku ili tuchanganye mpaka nyumba ikajaa. Sasa ndio naleta mwanamke mwingine kweli? Ni hatia. Na hata hadi alienda hata kwetu mpaka akaongea na wazazi wangu akasema amekubali kuishi na mimi.
No,
Ananiambia ati niende nikae nyumbani for 2 weeks na come home, hakukuja. Ati ananiambia ati ameoa nyuma yangu.
Nitaki ndio nimeweka ile ingine.
okay, Doreen, nakuelewa. Ni uchungu kama umeinvest kwa mtu alafu mambo kama haya inatokea.
Ni 49.
Nani Noah? Noah ameenda wapi tena? Nasikia anaongea tu na watu hapo kando. Noah,
Yes.
umepotea wapi tena ndugu yangu? Nataka kumaliza historia yako. Kwa hivyo nani Doreen anasema hivi Noah, eh? She really invested kwa hii relationship, eh? Paka kuna vitu amenunua, kuna pia amechangia nyumba, alikupata ukiwa maskini kiasi, lakini mmepambana kimaisha mpaka imefika mahali unajiweza, ndio sasa unamtupa. Inamuuma, inamuuma bwana Noah.
Bwana unajua
Wacha kucheka Noah, inamuuma.
nawaambia na mimi nataka kuambia, hebu niwaulize.
Eh.
Niulize.
Mm.
Bwana, unajua kuna niwaambia kuna statement refu yenye nikiwaambia hata saa hizi hata wewe mwenyewe hautaamini.
Hebu sema hiyo statement, mbona unaficha zingine?
Hiyo story mnatengeneza inakuwa refu yenye hakuna.
Useme, sukue tu open.
Hatuna time. Ngoja, hatuna time, hata saa 3 imefika. Nataka kumaliza hii patanisho. Kwa hiyo
Kuwa tu open and then useme everything vile ilikuwa. Unaona, kwa sababu ulisema kila kitu vile ilikuwa.
Bwana, nilimwambia. Hebu niwaulize. Vifaa wafikie.
Doreen na Noah, saa 3 imefika. Tunaenda kwa habari za saa 3.
Hello.
Tunaenda kwa habari za saa 3. Time imeisha. Time imeisha. Kwa hivyo Noah
Anikubalie, aniruhusu nikuje nichukue vitu zangu zote, kila kitu, hadi mabati ya nyumba ya juu ya paa ya nyumba.
hadi
Nitaridhika hivyo.
oh.
Akinikubalia nikuje nichukue kila kitu nitaridhika.
Sio mlima gani?
Okay, Noah umesikia?
Unaona kwenye nini hapo? Hadi hapo.
Huyu Noah bado ako na mambo yake.
Noah kwani yuko sokoni, sijui yuko sokoni.
Sijui yuko wapi. Okay, kwa hivyo Doreen, wewe unasema akuruhusu uende uchukue kila kitu mpaka mabati ya paa.
Paa ya nyumba Mimi nitaridhika hivyo, nitakuwa sawa sasa.
Hiyo ndio utakuwa sawa sasa. Okay. Kwa sababu ya muda itabidi nimalizie patanisho nipatie na jambo waweze kuwapatia ushauri, eh?
Hadi
Lakini Doreen, pole sana kwa haya mambo yote ambayo yanatokea, lakini ikiwa mwanamume ana behave hivyo, basi ni muhimu hata wewe ukubali aishe, dadangu.
sasa hadi pale. Ana mimi kijana wangu kazi kama hao watu wanani.
Itabidi ukubali aishe.
Nilianza kulima.
Hapana kukubali. Unajua sawa, haya nimejua la kufanya.
Haya, wacha nipatie na jambo nafasi waweze kuwapatia ushauri, kwa sababu hata huyo Noah yuko kazi zake pale, yuko patanisho, lakini anaongeaongea na watu hapo kando. Lakini naelewa kile Doreen anajaribu kuzungumzia, anasema she really invested in this relationship, na nasikia uchungu sana kwamba mwanamke mwingine anatokea from nowhere, Ana enjoy benefits vile ameinvest, amenunua mabati nini what, na ndio maana mara nyingi huwa tunauliza, especially Gen Z, kwa sababu hawa pia ni kama Gen Z hawa ni Gen Z.
Anaenjoy hizo benefits.
Tafadhali unapo invest kwa relationship, tafadhali hakikisha kwamba kuna ile cheti.